KDF officer who succumbed to his injuries. Now, still on a sad note, immediate former Kaloleni Member of Parliament Gunga Mwinga is dead. Now, the former Member of Parliament died early today at the Mombasa hospital, where he had been admitted for a week. Gunga was elected Kaloleni Member of Parliament from 2013 to 2017 on a Kadu Asili ticket after trouncing former Labour Minister Kazungu Kambi. Now, Gunga was also the chairman of the Coast Parliamentary Group during his term. He lost the seat to the current Member of Parliament, Paul Katana, during the 2017 general election.
Familia tuko na huzuni, tuko hapa Mombasa Hospital, tunasikia kuumia sana, lakini mbali na hayo yote hatujapanga mpangilio ya ndugu yetu jinsi vile ambavyo tutaweza kumpatia mkono wa burudani mpaka tufike nyumbani. Bado tuko na mzee, mzee ndiye atapanga kila kitu, tuone tu namna gani.
Mimi ningewasihi familia, marafiki na hata wale waliomwenzi huko Kaloleni wawe na subra, kwa sababu haya yote tumeyakubali na ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Kama familia kwa wakati huu we are mourning. Ndio sasa tunataka kukaa kama familia, alafu hayo mambo yote ya mpangilio ya mazishi tutasema baadaye.
Kama kiongozi nimefika hapa hospitali kuungana na familia kwa msiba huu na kupatia pole bibi yake, watoto wake, mamake, babake na ndugu zake, kwa sababu hali hii ni ngumu, na tutaendelea kushirikiana na familia kwa mipango ya mazishi. Kwa hivyo familia haijaketi na kupanga ni siku gani, lakini tunawapatia muda na tutaendelea kuketi nao na kuwasaidia pale Mwenyezi Mungu atatujalia.
Kwa hakika ni kilio kikubwa, lakini nitumaini kwamba akilala, tunaombea familia faraja ya kipekee na watu wa Kaloleni ambao aliwakilisha kule bungeni, na sisi tulikuwa tunatarajia kwamba tena atarudi bungeni kuwakilisha, lakini mapenzi ya Mungu yamefanyika. Kwa hivyo, kwa sahihi sisi kama mawakili tutahusika pamoja na familia kuhakikisha ndugu yetu mwili wake unastiriwa kwa heshima ambazo anazostahili.
Well, condolences to the family members and the entire Kaloleni region at large. Let's move on. Muslim leaders have called on the government to act on the rising cases of extra